Nipongeza, lakini vile vile wenzangu walikuona kama ni adhabu kwa sababu nilichokifanya mimi kwa mapenzi kutengeneza tuta ili niweze kubadilisha mboga. Umeelewa? Kwa hiyo baada ya kuniibia mazao yangu walipewa adhabu na kila mtu alilazimika kutengeneza tuta kila siku, kushughulikia tuta lake ili waweze kutumia mboga na vitu kama hizo.
Safi. Nyumbani kuna mtu yoyote kwenye familia mkulima?
Yes, ndugu zangu, sisi asili yetu ni wakulima. Babangu asili yake ni mkulima, watu wa Iringa, walima sana mahindi. Shangazi zangu, wajomba zangu wote wanalima Iringa. Umeelewa? Lakini vile vile Kigoma, babu yangu ana mashamba ya chikichi. Ya michikichi ambayo inatengeneza mawese, mafuta ya kulia na vitu kama hizo, mafuta tofauti tofauti haya. Na vile vile kuna sabuni pia zinatengenezea kupitia hayo mawese. Kwa hiyo vitu ni vingi sana. Unajua mjasiri aachi asili wanasemaga.
Umetoka kule kule. Umeanza kujaribu kuwashawishi vijana wako wa Kings pale bana, mchukue na dakika moja moja.
Huwezi kuamini kila alikuwa karibu yangu tayari nilishamwambia na nikamwencourage katika hilo swala. Kutokana sio kwamba tu kwa kuona kwamba nataka nifanye au watu kila mtu ajifanyie tu au tufanye wote, hapana. Ni kwa sababu naona kuna mafanikio.
Toka ulivyoposti post yako kuna baadhi ya comment wako wengine wameshusha pale kama ni kulalamika au kuonyesha namna ambavyo walio kupitia changamoto, hasara na vitu vingine kwenye kilimo. Wengine wakawa wanaona hawaamini kwenye baadhi ya vilimo vya biashara ama kwenye kilimo cha chakula. Vipi ulipata nafasi ya kuziona hizo?
Yes, kiukweli ndo kama nilivyokuambia mwanzo. Changamoto ni ziko of course, lakini inategemea umefanya vipi. Lakini solution iko sasa hivi. Na uzuri ni kwamba Mheshimiwa Waziri Bashe amekuwa ametilia hili jambo kwa mkazo na kiukweli amesaidia baadhi ya sehemu nyingi sana. Niliweza kuonana naye kwa sababu mimi ni mkulima, akaniambia kuna baadhi ya sehemu alijitolea yeye kama yeye kuwapatia connections, na sasa hivi wakulima hawazuiliwi, wanaweza yani kuna ufree wa kufanya biashara, wanaweza kupeleka mazao nje bila kuulizwa, wanaweza kufanya yani kila kitu unaweza kufanya mwenyewe. Umeelewa? Yote hayo Mheshimiwa Waziri pia aliyasimamia, akaweza kuwarahisishia wananchi waweze kufanya biashara kwa ufree, kwa urahisi zaidi. Haswa haswa na kwa encourage kufuata wataalamu wa kilimo ili wasipate hasara. Yeah.
Sawa, unaenda shambani ila tunaona huko mambo kuna track list imetoka ya album ya Davido afu jina limeonekana pia Alikiba, limeshtua sana. Umekutana nayo? Umekutana nayo? Kwa basi watu watakuwa wameedit ile, hamna collab ya Davido na Alikiba.
Hapana. Hamna so far.
Basi imesambaa sana ile. Mpaka watu wakasema mbona mtu kahamia kwenye kilimo huku tena kwenye muziki huku.
No. Yaani unajua watu wanachukulia tofauti. Kilimo ni kama nilivyosema, unajua kilimo kama watu watafanya kilimo, usalama wa taifa utakuwa uko chini sana. Yaani una hali mbaya. Kilimo ni passion yangu kama ninavyocheza mpira. Umeelewa? Mimi nafanya kilimo lakini vile vile ni biashara ambayo inaweza kumtoa mtu yoyote ambaye anaingia kwenye kilimo. Lakini mziki nimekuwa nikiufanya vile vile. So wasinishangae kwamba siku zote niko kwenye mziki lakini hawajui kama nilikuwa nafanya kilimo. Nimeamua tu kuwaambia kwamba kilimo nilikuwa nafanya, of course. Yeah.
Sawa, hongereni, lakini ngoma ya Kings pia ni nzuri ile na inatembea sasa hivi, inapendwa na watu wengi. Unawaambiaje mashabiki kuna kingine kinakuja ama kuna nini?
Tumefanya hivyo ili watu waweze kuenjoy na wasiboeke kwa huu mwezi. Ndio maana umeona kama tumeanza kwa kasi. Sio kasi, ni wajibu wetu tu. Sasa kasi wanajipeleka wao wenyewe. Kwa sababu ngoma ya mahaba imetoka. No, ngoma ile inakuja ya Tommy imetoka kutoka Kings, lakini vile vile ikafuata mahaba, ikafuata ya kwangu, lakini pia zingine pia zinafuata. Ila hapa katikati tutapumzika kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutatulia kidogo and then baadaye tutaendelea na shughuli zetu.
Yule makeup artist wako vipi, alienda salama? Watu walimind sana.
Kiukweli kila mtu anafanya anachojisikia. Sasa hivi unajua kuna watu wanaotumia mtandao vibaya na kuna watu ambao hawajajua yupi wa kumzungumzia na yupi wasimzungumzie. Na vile vile kuheshimiana hakupo, kwa sababu mtu akianza kukuzungumzia tu kwenye mitandao kwa sababu ajui atakupata wapi. Si umeelewa? Nashukuru serikali yangu imeweza kulitendea hili haki, na vile vile yule dada ameomba msamaha na mimi pia nimemsamehe kwa kweli, kwa sababu huwezi jua watu wanapitia vitu vingi sana. Lakini vile vile si sawa kwa alichokuwa amekifanya, kwa sababu hakuwa yeye aliyonipaka makeup, alikuwa mtu mwingine. Kwa hiyo mtandao wa social media watu wanaitumia vibaya. Waitumie vizuri. Kuna wengine wanatumia vizuri sana kutangaza biashara zao, kufanya mambo yao yaweze kwenda, sio ku crush watu na vitu kama hizo.
Lakini ile idea kutoka vile na ile makeup ilikuwa ni iko plan.
Imetokea tu. Na pale kwa kuna jua kali sana. Kwa kweli, kwa kuna jua kali sana ile siku. So na vile vile pia kuna light pia walikuwa wanatumia. So nadhani makeup of course alizidisha, lakini vile vile kuna vitu tunadhani vimeongezeka tu pale. Imetokea tu vile automatically. Yeah.
Tusishtuke kusikia wimbo unatoka unaitwa Bwana Shamba. Mbona usikilimo sasa?
Watu hawaamini.
Uko zako shambani umepata idea vibe ukapiga Bwana Shamba.
Hivi watu hawaamini kama ndiko shambani. Mbona kilimo anaweza akafanya mtu yoyote tu.
Ila tuende kiuhalisia. Wewe unaweza kushika jembe kabisa ukapiga hivi.
Nilishashika jembe kaka. Nilishashika jembe sana tu. Ndio nakwambia napenda. Nilishashika jembe sana, lakini sasa hivi siwezi kushika jembe. Umeelewa? Kwa nini nishike jembe wakati sasa hivi kuna teknolojia? Sio, unanielewa? Kwa hiyo weka trekta langu linapita pale, wenda mara mbili tatu mara nne limemaliza eka, mara mbili tatu mara nne limemaliza eka. Ni yani unyama tu. Ni kuweka mbegu pala haraka haraka automatically tu. Si kuna wafanyakazi unatengeneza ajira na vitu kama hizo. Lengo langu mimi watu, yule wa bodaboda yule. Mtu ana bodaboda yake. Anachukua ile bodaboda anaenda shambani, sio anasubiri mteja. Si umenisoma? Sio akakaa maskani anasubiria mteja apande. Mimi nataka bodaboda yule yule awashe pikipiki yake aende kakague shamba.
Okay. Vikundi vya vijana ambao wanafanya vilimo lakini hawajui namna nzuri, wanalima tukia kawaida, uko tayari kuwasaidia kwenda nao shambani kuwaonyesha, yani wakaona, kwa sababu tayari ni kioo cha jamii, na afu unakuta wengine wako ni mashabiki zako.
Niko tayari na nitawafikia hivi karibuni. Yeah.
Bana, all the best. Sisi tunasubiri tu tuone matokeo na namna itakavyokuwa.
Thank you so much.
Shamba lishaandaliwa tayari, limeanza mambo.
Nasubiri, yani sasa hivi navuna tu kwanza. Navuna tu sasa hivi. Alafu mengine ni tayari ndio vinachipua chipua. Yani si mbona sasa hivi tunafanya interview, kwani niko shambani hapa kaka? Yeah.
Na kitakuwa ni kilimo kile bandika bandua, kwa maana kitakuwa kinahusika kwenye umwagiliaji pia.
Yes, umwagiliaji sasa huu ndo utaalamu wenyewe sasa. Usije ukafikiria kama mvua hazijanyesha, hapana, kuna kilimo cha kisasa. Ndio maana nakwambia kila kitu kinawezekana. Ukifuata process tu, ingieni jamani katika kilimo.